Samahani sister. Una NMB? Naomba nitolee kama 800,000 hapo.
Ah, poa.
Najua utajiuliza kwa nini nafanya yote haya. Walimwengu wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na hao hao walimwengu waliosema. Laana ilianzia pale niliposhindwa kuwasikiliza wazazi wangu walivyonisihi jinsi ya kuchagua marafiki walio bora. Saidi nilimuona rafiki mzuri sana kwangu, lakini Side huyo huyo ndio aliyenisukumiza katika tanuri lenye moto mkali wa mapenzi.
Vipi, mbona uko peke yako sasa hivi?
Ah, okay. Lile nilikuwa nakuja naye sema akapigiwa simu ya dharura, kwa hiyo imebidi arudi.
Hawezi kuja hapa.
No, hawezi kuja leo.
Kampani yako inatosha.
Yeah, nipo.
Kutana na rafiki yangu bwana. Jitambulishe, unaitwa nani, mtoto akuelewe.
Mimi naitwa Cholo. Ni rafiki kabisa wa karibu wa Saidi.
Yeah, mshikaji wangu. Sema mgeni mgeni, si unaona kapoa fulani nini? Si unajua mgeni namuelekeza elekeza nini, hata ukiwa rafiki yake sio mbaya.
Yeah, namuona.
Mwenzangu unaitwa nani?
Ataelewa.
Naitwa Queen.
Queen. Wow, jina zuri sana.
Asante.
Yaani za wewe ulivyo kama Queen. Ah, okay. Yeye ndo alinishawishi kushare penzi na Queen. Kiukweli nilitokea kumpenda sana Queen. Pia nilifanya vitu vingi sana kutetea penzi langu. Na hii pesa anayotuma ni ada yangu ndio iliyopelekea mpaka kufukuzwa chuo. Baba yangu kanifukuza nyumbani. Queen, mpaka unaniona mimi nimekuja hapa kwenu leo, nina shida. Mimi na matatizo.
Yaani habari ya matatizo yako mimi ndo ambayo sitaki kusikia kwa sababu mwenyewe ni matatizo yangu.
Hivi una nini mpaka unanijibu hivyo wakati wewe ni mpenzi wangu? Wapi?
Naona tuelewe, naomba uende. Naomba uende.
Queen, naomba nisamehe. Mimi nimekosea nini Queen? Mimi na matatizo, naomba unisaidie hapo ndo pesa.
Nimekwambia naomba uende.
Queen. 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 Queen, nisaidie mimi Queen.
Side.
Oya, nani?
Cholo.
Nani? Vipi bwana?
Wewe acha tu mwanangu.
Vipi mbona majonzi mengi?
Unajua rafiki yangu, yani nilipotoka huko na mikosi tupo rafiki yangu yani.
Ehe.
Wewe acha tu.
Shida nini kwanza? Subiri.
Baba bwana. Baba akanifukuza nyumbani.
Mzee.
Baba akanifukuza nyumbani ile issue ile.
Ishu gani tena? Mbona sana wewe ueleweki?
Ile la ada mzee alinitumia 800,000, ikabidi nimtumie manzi. Kwa hiyo mzee kaitwa na principal, unajua mzee na principal walisoma shule moja.
Ah. Ndio.
Principal kakataa kabisa, kaniambia mimi nifukuzwe chuo. Kwa hiyo nilipofukuzwa chuo mzee akasema kama umefukuzwa chuo kwangu na mimi sikutaki, na wewe tena ondoka wajua utapoishi.
Eh. Eh.
Sasa mimi nikaona mwanangu Side yupo na kwake aliniambia utawala.
Eh. Eh.
Naomba tu unihifadhi hapa ndugu yangu nijue nitafanyaje.
Ni nini? Mimi si hiyo sikuelewi. Yaani hapo mwishoni ndo umenichanganya. Mimi yani kuja ukaa kwangu.
Side unihifadhi, mimi nimefukuzwa.
Uje ukae hapa ghetto. Ah, hapa mwanangu utawala ilikuwa kipindi kile, kipindi cha bata. Sasa matatizo analetea huku kwangu, mimi sikubaliani na wewe.
Saidi mimi ndugu yako, na wewe ndio ulionifundisha kila kitu.
Hapana mwanangu, wewe sio blood yangu. Wewe unachanganya mambo.
Basi na
Mimi nilikwambia utawala kipindi kile bata tunasoma.
Side wewe mshikaji wangu da.
Ngoja ni tulia ngoja kwanza. Ngoja kuna maswali nakuuliza. Wewe sasa hivi mwanafunzi mwenzangu, mimi bado nipo chuo utawala. Kama unasoma sawa ndio unakuwa blood. Je, kama umeiba umeua huko, wewe mwanangu wewe nenda.
Sasa kwa kwenye raha tulikuwa wote, lakini kwenye shida unashindwa kunisaidia mimi ndugu yako Side.
Wewe kesi fresh hii. Kwani lawama sikaombewa binadamu, hiyo misemo tu, lakini mimi sitaki kufunua matatizo. Wewe kama umeua huko, wewe mwanangu wewe nenda. Wewe nenda mwanangu.
Basi haina sio kesi Side.
Eh.
Basi naomba tu unihifadhie vilago vyangu vile.
Ah, sasa wewe kama umeweka bomu kwa mimi sitaki. Ah, siku hizi umekuwa mieusho cholo. Cholo mimi nakuhifadhia lakini usiniponze, nisije nikafuatwa na polisi hapa.
Side leo mimi nimekuwa miayusho Side.
Wewe mieusho.
Sisi ndio wote tulikuwa tunakula bata, matungi, da, mademu tupo pamoja.
Yaani wewe hapo umemzidi hadi ule master anayekufundisha ngumi technique. Yaani umekuwa mieusho.
Side ndio hivyo bwana, mimi nimefukuzwa chuo.
Sema nini?
Da.
Hapo kingine ukiachana na mimi kukatalia kukaa hapa kutokana na mieusho yako. Mimi nakaa na demu huku ndani ujue. Nakaa na mwanamke sasa hivi.
Mwanangu.
Kwa hatuwezi tukabanana mwanangu.
Kwa hiyo leo namthamini mwanamke kuliko mimi mwanao. Leo anakuja hapa tunafanya starehe zote Side, mimi leo unanifukuza kwako Side.
Ah, kwa hiyo utakavyoamua, lakini mimi ndo hivyo, mimi naangalia usawa wangu mwanangu. Mimi mwanamke anakaa kwa sababu ananipa raha. Wewe kwani wewe demu wako si ndo kakufukuzia chuo? Mfuate yule demu wako.
Sasa yule demu ningimpata bila wewe Side, wewe Side si ndio kwani mimi na wewe tupo hivi ubavu ubavu.
Ha! Oa cholo, cholo nitakuchinjia mwanangu. Misala yako unanisingizia mimi.
Kwa hiyo upo lazi leo mimi nilale nje Side.
Wewe mwanaume, wewe kapambane. Unakumbuka ule wimbo unakwambia wanaume tumeumbwa mateso. Sasa wewe ndo kateseke mwanaume.
Niteseke wewe upo Side.
Kateseke. Ah, sasa uongo mwanaume. Kateseke ndio, unalialia nini? Alafu acha kulegea wewe mtoto wa kiume bwana.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie mimi.
Wewe kila nje ndo wanaume, ukipigwa na jua, ukipigwa mwizi, yote wanaume huo. Acha ujinga wewe.
Sawa bwana Side.
Mambo gani hao cholo unaleta?
Umetokea wapi? No, ulikuwa unaenda wapi?
Mungu wangu mwanangu jamani. Baba ujambo? Mungu wangu.
Dada vipi kwani unamfahamu mtoto?
Mwanangu nilikuwa naye dukani pale nanunua mahitaji, sasa kuangalia ghafla simuoni mtoto. Akanitoroka tena nikaanza kutafuta.
Aisee, unajua dada, katika pitapita zangu, katika mizunguko yangu mimi namkuta mtoto kazubaa hapo. Sasa nikajua tu kabisa mtoto kapotea, maana alikuwa aeleweki anaenda wapi. Yaani hapo unaponiona hivi, nilikuwa naelekea kituo cha polisi kutoa ripoti.
Asante sana kakaangu. Ulikuwa unaelekea?
Mimi nilikuwa naelekea mitaa sokoni huko.
Umekutana naye wapi mke wangu bana wewe?
Ah, mke wako?
Eh.
Mimi nikutana naye tu hapo juu.
Yaani huwezi amini. Leo nipo dukani, mwanao akanitoroka. Na nunua vitu kanitoroka. Kwenye pita pita zangu kuangalia angalia hivi nakutana na bwana huyo.
Ah, ningekuja kukula nyama. Yaani uli bana, vipi ndugu yangu masuala ya chuo?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Wewe acha.
So unajua bana, nyewe wenzetu mliendelea huko, sijui mkaenda Maifunda wapi, sisi ndio tupo kama hivi bana, tunatafuta mbili tatu nini.
Rafiki yangu hizi, wewe acha tu mwanangu. Hivyo vitu bwana tutapata nafasi tutaongea, ni historia ndefu sana mpaka kufika hapa. Yaani mpaka unavyoniona nipo hivi.
Shida nini? Shida nini ndugu?
Ah, tutaongea mwanangu hizi. Yaani hapa yenyewe nipo nina shida sana, ni afadhali hata nimekuona.
Sio swala la shida yako, shida yangu wewe rafiki yangu tangu siku nyingi. Niambie shida yako nini? Wewe kwa tatizo lako nini?
Ah, mwanangu hizi bwana, mimi nilikuwa natafuta kibarua. Nilikuwa natafuta kibarua.
Unatafuta kibarua? Sasa kibarua? Sasa kibarua, yani kibarua cha aina gani yani labda kibarua?
Yaani inamaanisha kazi. Kazi yoyote tu mimi nafanya. Kweli ndugu yangu, yaani inamaanisha nini natafuta kazi?
Sasa kazi ndugu yangu, unajua sasa hivi usawa wenyewe kazi zinapatikanaje? Nyewe wasomi mtataka mshahara mkubwa ndugu yangu. Sasa kazi huku kwetu huku kazi hamna, labda kubeba mizigo. Sasa ndugu yangu unaweza kubeba mizigo ya watu kusogeza kule, labda mikungu ya ndizi, magunia, unaweza ndugu yangu?
Rafiki yangu hizi, tusiongee mengi sana. Mimi kazi yote nafanya. Ila uweze amini damu nzito kuliko maji. Mama alimpigia simu Uncle Godi kunisaidia.
Wakati wa jioni, kwa sababu nadhani hata yeye mwenyewe kwa sasa hivi sidhani kama tutampata. Nadhani jioni tutajaribu kuzunguka zunguka kwenye sehemu ambazo kuna mikusanyiko ya watu na sehemu ambapo wanapatikana patikana watoto wa mtaani, nikiwa na maana wazururaji, au ikiwa imeshindikana kabisa mimi kumpata, tutatoa taarifa polisi mapema iwezekanavyo. Hata kama ana makosa, lakini mtoto ni mtoto na anahitaji malezi ya mzazi. Kwa hiyo hilo tutalimaliza, wala hamna tatizo. Ah, okay. Basi hamna shida, nitalishughulikia. Siku njema.
Hawa vijana wangu.
Sawa.
Huyu hapa anaitwa Bangula, yule anaitwa Juma. Wote vijana wa hapa. Kuna yule pale anaitwa Ali. Yule pale anaitwa Mduli. Kwa hiyo wote wako hapa.
Sawa sawa, asante sana brother.
Ndio bwana, karibu sana.
Kwa hiyo maana mimi nitajua ufundi na mimi.
Ufundi utajua sana tu, yaani ukitulia. Utulia utajua ufundi vizuri sana. Yaani ufundi huu ni mrahisi mno, ni mara nyingi sana tunatumia sana masuala ya hesabu.
Sawa sawa.
Yaani hesabu ni nzuri sana. Yaani hesabu unatakiwa Yaani kwa jumla tu hesabu unatakiwa kiasi sana kichwani. Maana kuna hizi chuma tunazokata, kuna kutoa, kuna kugawanya, kuna nini, mambo ni mengi. Yaani kama shuleni, kama shuleni ulikimbia hesabu unazipata huko.
Sasa mjomba aliniambia inabidi niwe na vifaa fulani ambavyo naweza kawa navyo kama
Karibu sana. Aha, vifaa ndio sehemu ya nani? Ndio sehemu ya store, sehemu kama store.
sawa sawa.
Ingawa store kubwa ipo nyuma kule, lakini sehemu ambayo unatoa vitu kwa urahisi ni hii hapa.
Sawa sawa.
Kuna baadhi sasa hizi chuma zipo nyingi, huwezi kujua kama ni chuma ni ipi ni ipi, lakini tukienda kuikarakana sababu ziko vipande utaziona kiurahisi.
Sawa sawa.
Au sio bwana? Sababu hapa kwa hapa kama unavyoona kuna chuma nyeupe, kuna chuma hizi hapa. Hizi chuma uimara ni ule ule. Sema ni rangi tu. Mteja anachagua rangi yenyewe, kama si ushajua ufundi sasa, ushajua ufundi, akija mteja ndio utajua kuelekeza kwamba chuma nyeupe hii na hii nyeusi tofauti ni nini.
Sawa
Ingawa wewe sawa wanaangalia rangi.
sawa sawa.
Lakini ubora quality ni ile ile.
Ni ile ile.
Kwa sababu hapa tutaanza sasa kule karakana penyewe kule, nitaonyesha kipande kimoja kidogo kwamba hii ni chuma gani, chuma gani, lakini hapo huwezi kuelewa maana ni ndefu.
Sawa sawa, labda tuende huko nikaangalie kidogo na mimi niweze kujua.
Basi twende.
Kuuliza swali.
Ndio.
Hivi hili ni nini?
Hii inaitwa cutting machine.
Ah.
Yaani unapoona nyumba yote ambayo tayari aluminium zipo dirishani, milango na nini, mambo yote yanaanzia hapa. Yaani mambo yote yanaanzia hapa.
Sawa.
Hii inaitwa cutting machine.
Sawa sawa.
Kazi yake ni kukatia chuma. Kwa hiyo chuma unaweza ukaseti ikaenda hivi, ukatoa kama hivi.
Ah, huu mstari huu.
Unaona imeenda hivi.
Sawa sawa.
Sasa hapa sasa madogo ni kuhusu nini? Kuhusu ukataji wa chuma. Unakata chuma inakuwa hivi. Ina tunaita Malta. Malta ambao hii ukienda kuwepo utajua zaidi. Kwa hiyo hapa iko square, inakata kama hivi.
Sawa sawa.
Kija hivi inakata kama, unaona, ikienda hivi inakata kama square, tunaita Malta kwa lugha ya kinani ya kitaalamu.
Sawa sawa. Maita.
Malta.
Malta, Malta.
Malta, ina maana Malta ni kukata inakuwa tenge, yani inakuwa
Kama kiupande hivi.
kama upande sawa kabisa.
Ah, okay, sawa sawa.
Wewe kijana utajua kazi haraka sana.
Labda nionyeshe sasa na hizo chuma niweze kuziona.
Tunaanza na chuma hii kwanza. Hii inaitwa T.
Ah, T.
Unaona ukiangalia vizuri T, unaona hapa ipo kama T.
Ah, imekaa kama T, sawa sawa.
Sawa, hii yote ni chuma ya mlango. Huyu chuma nyingine.
Sawa sawa.
Kuna chuma nyingine hii hapa. Hii inaitwa outer.
Ah, hii outer.
Outer.
Ah, kwa sababu zote zimetokea huku nje ndio maana inaitwa outer.
Hii ni outer. Kwa maana hiyo sasa, hii huyu bwana huyu, unamwona huyu?
Ah.
Huyu nao wanashirikiana.
Sawa sawa.
Wanashirikiana. Unaona ukisema sasa mlango, hii ni frame ya mlango. Mlango kwa unafunguka hivi.
Unafunga. Sawa sawa.
Unafunga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zina yani wote hizo zina kazi moja.
Kwa hiyo moja inaitwa outer, hiyo nyingine inaitwa T.
Hii outer inaitwa T.
Ya, sawa sawa.
Hii hapa. Hii inaitwa hii ni T. Wote ni wale wale.
Wote ni wale wale. Sawa sawa.
Alafu kuna chuma inaitwa watu waangalie nani ambao wamekata vijana. Kuna chuma inaitwa okay. Chuma nyingine ni hii hapa. Sasa hii usiruke, hii kati unakata kwa mfano, hii chuma inaitwa jamu.
Jam, sawa sawa.
Jamu ni kwa upande wa dirisha, ina maana kwenye dirisha madirisha unaona aluminium mzunguko wote ule tunatumia jamu hii hapa.
Ah, okay.
Sasa ukataji wake. Unashika mashine, kisha mkono wako ukisha umeshiba, sasa dogo. Unashika hivi. Unaona? Usitupe, yani wewe tu kwa unachukua nani? Unaona? Unaona? Sasa unatoa. Wakati huo sasa unatoa pole pole. Unachukua mashine yako, unatoa mfano zako unatupa huko. Na wakati huo huo sasa, unaona hii inaitwa tape measure.
Sawa sawa.
Hii ni kwa ajili ya kupima kama bwana akaja mteja anakuambia bwana mimi dirisha langu bwana lina madirisha yangu yote yale na hivi na hivi, labda futi 3 kwa ngapi? Tena mshakupa hela hapa na nini, mshakubaliana, madirisha yake yanakuwa mbalimbali.
Sawa.
Kwa mfano kama labda dirisha yake moja lina futi 1, unafanya hivi. Unaangalia futi 1 iko wapi, unaweka alama yako na pen au makapuna.
Ah, okay, au makapeni.
Futi moja ni sentimita 30.
Sawa sawa.
Unaweka alama yako hapa. Pap, unaona eh?
Sawa sawa.
Unaweka tape yako pembeni, unafunga ndani yako vizuri, unashika hapa. Unaona? Unakata kwenye alama pale pale. Lakini unajua vizuri. Unaona eh?
Ndipo aliponitoa katika majanga ya kulala nje na kufanya kazi ngumu na kunipeleka katika masuala ya ufundi. Huyu ndo Cholo wa sasa. Muda mwingi unavyoona giza linapozidi kutanda, ujue ndo kunakaribia kukucha.
Kwa sasa mambo ni mazuri, nishasamehewa na wazazi wangu. Huyu ndo Cholo wa sasa.